Hiyo tabia utamuona mbaya.
Wenzako wanatafuta maisha, yeye anatafuta malazi. Sasa ndugu yangu hata usijali.
Nini tena? Mama wewe mkeo. Ah.
Mimi toka lini ulinipa mashtaka kama haya mimi nikadharau? Lakini mkeo ndo alinipa mashtaka mimi.
Siwezi kuongea sana, mimi najua shua zao. Na sababu tu vikana mimi tu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Sasa leo siondoki. Nakaa hapa hapa mpaka arudi.
Mwenzangu umekaa umetulia kwa tuli, unakula maisha ya mke wako. Alafu mimi naja kuambulia matusi kweli.
Yaani wewe umetoka Dubai, Mombasa, South Africa, Nairobi, Kenya, Kigali, Uganda, inakuwaje mama? Saizi.
Ni kweli sasa niliyajua mimi hayo. Tena niliyajua kabisa. Asubuhi Mwajuma, mchana tatu, jioni pili, mara sijui nani, kisikupite, wewe kisikupite. Una matatizo gani?
Nafasi gani nikupe na wewe umeleta mambo ya kipuuzi? Wewe sema siku kwa kwani wewe sio mkeo?
Jomba bwana
Wewe mpuuzi kwa kweli huyu. Usiingie mambo ya kipuuzi puuzi ni kama hayo. Nataka ukae na mkeo huko nyumbani.
Waishi huko huko. Au sumbua wako wakija hapa, nitakachokifanya, nitakachowafanya, shahidi utakuwa wewe, maana ndo utawasindikiza kwa waganga.
Utauzia jela shauri yako.
Na niende tu.
Sasa simu.
Sasa simu.
Unajizima data eh? Unajitofahamu eh?
Sasa kama
Ninapokupigia anapokea nani? Anapokea nani?
Kama nikienda kwa wewe kama ndo unanipunguzia mzigo wa mawazo kwangu. Na askari kule nimesambui yako.
UCHU.